Kama nilivyoahidi wakati tunaanza utambulisho jana hiyo, niliwaambia tukimaliza nguo nitaonyesha matumizi ya hii nguo, nitaonyesha inavaliwaje, nitaonyesha ni accessories gani uweke pale, nitaonyesha na sehemu ambayo hii nguo inatakiwa kuvaliwa. Sasa leo niko na international model anaitwa Toshi himself ambaye amevaa hii nguo yetu. Sasa naomba nimkaribishe uone, niwaelezee namna gani nitakuwa. Karibu sana ndugu yangu international model
Asante sana. Iman Kajo Mopao.
Toshi himself, karibu sana.
Niambie, shakaribia.
Kama nilivyowaambia leo ndo niko na huyu modo wangu kutoka Imani Casual. Kama mnavyoona kaftani yetu ndo hii hapa ambayo tumeshona wote kwa pamoja actual. Sasa accessories tulizoziongeza ni hii cheni. Hii ni kwanza, hii full vazi ni vazi la kiasili. Asili yake imetoka Nigeria na Ghana kama unavyoona, na hili vazi linavaliwa mara nyingi kwa Tanzania, mara nyingi wanavaa kwenye engagement, wanavaa kwenye send off, wanavaa kwenye mialiko ya harusi. Hili vazi sio formal, sio vazi la official, ni vazi ambalo ni kwa ajili ya occasions, ni kwa ajili ya mialiko, ni kwa ajili ya, sio kwa ajili ya ofisini, sawa? Kwa hiyo ili vazi linavaliwaje? Wakati tunashona tuliweka details, tuliweka dark blue hapa, unaona amevaa suruali dark blue ambayo inaendana na hizi details ambazo tumeweka hapa. Kwa hiyo kwenye kuvaa tumeongeza accessories. Kwa hiyo accessories yetu ni hii pocket square, hii cheni na hii fimbo. Kwa hiyo kama unavyoona kabisa. Kwa hiyo tumenogesha. Kwa hiyo unaweza ukashona kaftani yako plain kama hivi, ukaiongezea details na bado mteja wako akasema wewe ni designer bora. Kwa hiyo hii pocket square umeiona ni pocket square ambayo inaonekana kwenye mfuko ambao nimeweka. Ukaona kabisa tumeweka vishikizo vya cuff. Hii ni cuff ambayo tuishona, vishikizo vyetu ni vya design hii kama unavyoona. Sawa, cuff. Mipasuo niliwaambia nguo ikiwa ndefu lazima iwe na mpasuo pia mrefu. Niliwaambia inchi 11 kutoka chini hapo. Kwa hiyo unaona kabisa mpasuo ambapo unampa uhuru huyu mteja wangu kuweka kitu chochote mfukoni pasipo kubuguzi kaftani yake. Umeona kabisa kaftani ni slim fit kama unavyoona imemfit. Tuliweka zipu, umeona zipu ni invisible, haionekani kama mliona wakati tunaweka zipu. Kwa hiyo mtu akija kaona anaona kabisa haionekani. Kwa hiyo next time tutashona kaftani ambayo ina bracket yake ina vishikizo hapa. Yaani vishikizo ni vya kufungulia hapa, haina zipu mabegani. Sasa hii tutaiwekea na details hapa kwenye mpasuo kama nilivyowaambia, tutaweka na huku chini details, tutaweka na hapa kwenye yoke details, tutaweka na huku kwenye cuff details. Kwa endelea kukaa na sisi Suitland Channel, utapata vitu vizuri, utaboresha ufundi wako, utakuwa pro, utakuwa international tailor, utajifunza vitu vingi kama ambavyo sisi tunafanya. Ulikuwa nami Imani Amos na huyu alikuwa ni Toshi himself. Tumefanya kitu kizuri. Next time tutajifunza shati la kuchomekea actually.
Nimeona watu wengi wanauliza yoke unafanya nini, yoke unafanya nini. Kwa hiyo tutaendelea kuboresha na kuboresha na kuboresha. Acha comment yako hapa, subscribe, like, comment, share kwa marafiki. Hapa ni Suitland Channel. Bye.